Ndio umekuja asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu kutupigia kelele.
Hivi wewe Masai wenu anajiona nani?
Wallahi, mpenzi namna gani? Mpenzi gani? Rafiki yangu naona imefika imesimama.
Haya bwana, mimi ngoja nikachote maji.
Ah, inaenda kuchota maji. Ah, salama rafiki yangu. Basi naweza shika mzigo yako. Nakuwa kitu nzuri namna hii.
Sawa. Mimi nashukuru.
Naweza haina haja kushuluku, naweza shukuru engai.
Hivi Masai, kwani umeoa?
Sasa rafiki yangu ingekuwa imeoa, singekuwa imekaa nyumbani kule nasubiri mama yeyo na inatafutia hela yenyewe. Haijaoa yenyewe.
Maana nasikiaga Wamasai bwana waga wana ng'ombe wengi. Ah, basi sawa. Lakini kwani Masai, wewe Masai huna simu?
Rafiki yangu hapa simu yenyewe haina. Yenyewe si haina, haijui hana namna ya kubonyeza ile simu. Ikipata shida inaondoka inaenda salimia mtu. Inasalimia huko huko, mimi ikiona ni mbali sana inapanda kipikipi.
Kipikipi. Ah, sema pikipiki.
Ah, kipiki hiyo hiyo rafiki yangu, najua maneno za Kiswahili zinakuwa mgumu.
Basi sawa. Nitakutafuta basi.
Ah, sawa, haina shida rafiki yangu.
Haya sawa.
Subai.
Yeah.
Iko salama?
Yeah, hope you good.
Ya, hapo sawa kwenye goodie.
Kila kitu iko good.
Yeah, it's a goodie, goodie.
Okay, how is it?
Yeah, yeah, rafiki yangu Kiingereza imeenda nyumbani.
Fine. I hope kila kitu iko poa.
Eh, iko salama rafiki yangu.
Yeah, sure. Hey, okay, I'm around.
Hapo hapo saa rafiki yangu kwenye round hapo ina round about.
Yeah, I'm around.
Hapo sawa kwenye round.
Okay, bye.
Wachana na hii ndio, acha tu inaweza enda. Wallahi mbona inakutazama sana, inakutamani. Kijana sau zinakuwa na tabia mbaya, zinatamani tamani.
Wewe Masai, unajua mimi nafahamu.
Nafahamu hiyo?
Ndio.
Wallahi wacha mambo yako. Sasa unafahamu namna gani mtu haijui hata Kiswahili mzuri? Inaongea Kiingereza masaa yote.
Embu acha mambo yako bwana, mimi nafahamu yule pale.
Eh. Sasa rafiki yangu na tisha wenyewe. Na tamani nasema nafahamu mtu hapo.
Basi sawa, mimi ngoja nikachote maji.
Eh?
Eh.
Ah, basi na hamna shida rafiki yangu.
Ah.
Na sasa rafiki yangu.
Nitakutafuta.
Sema kweli rafiki yangu. Sema engai. Inaweza enda tu.
Mtoto mfupi mfupi namna hii inakuwa inaonekana inatamani kuishi na watu wenye mahela. Sasa najua ina maisha mazuri yenyewe ndugu yangu, na maisha magumu imetoka kule Lolosokani, maisha magumu kweli kweli. Basi wachana nayo.
Sasa mambo gani ya kuvutana hiyo wakati unajua kabisa hapa barabarani watu wanapita? Shida nini?
Kulikoni? Mimi nani yako? Sinaongea na wewe. Yaani tumekutibia umepona, baba yako na baba yangu akaweka makubaliano sisi tu wapenzi. Eh? Nikaona unanipiga piga chenga. Sikukata tamaa. Tena leo siku ya pili nakuona na Masai wako pale. Eh?
Ila ndio kweli. Mimi nimetoka zangu huko nyumbani. Nenda zangu kuchota maji. Eh? Nje nikakutana na Masai, akawa amenisaidia kubeba ndoo. Sasa kipi cha ajabu? Wewe ulikuwa unaona pale tulikuwa tunafanya nini?
Kubeba ndoo ndo msimame kwenye mti? Wewe. Wewe. Eh? Kusaidia bora mngekuwa mnatembea barabarani. Mmejibanza kwenye mti.
Alafu kwa hiyo unataka uniambie, yani kwa kuwa wazazi wako walinitibia, mpaka nimefikia hali hii, ndio anze yani kuninyanyasa nyanyasa, yani kunifuatilia fuatilia tu, yani kila kona unanifuata wewe tu. Eh? Sikiza nikwambie. Mimi nitaolewa na yule mwanaume ambaye nampenda mimi. Kitu ambacho ulikuwa ukijui, sijawahi kukupenda. Na sijawahi kukufikiria kuwa naweza nikawa na wewe. Sijui umenielewa? Sikupendi. Mwanaume nitakayempenda mimi ndio nitakayeolewa naye. Yule ninayemtaka mimi, lakini sio yule ambaye yani ambaye wazazi wangu wanataka au sijui kama alikaa sijui babako na babangu, hiyo sahau. Siwezi nikaolewa na wewe.
Hivi unajisikia unachoongea? Ungekuwa hutaki si ungemwambia pale mbele ya babako, si ungesema? Eh?
Kwa utafanya nini?
Unasema? Sasa subiria. Nahisi mnatujua vizuri sisi. Sisi watu wa mchezo mchezo. Si wauze ubaya ubwela. Sikia nikuonyeshe. Mimi natoka hapa naenda kwa Msusi, alafu nitoka kwa Msusi naenda kwa huyo Masai wako, nitakachomfanya atakusimulia.
Kwamba utanifanyaje?
Alafu na wewe nitajua mimi cha kukufanya. Nenda hapa.
Au utafanya nini mama?
Nenda. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asubuhi.
Salama mkusaidia.
Hivi mimi najiona kina nani hasa? Yaani huu mtaa mzima wananijua mimi na babangu tupoje, wanatujua sisi. Hivi huyo Masai wenu anajiona nani?
Ndio ulichojia asubuhi asubuhi.
Sio asubuhi asubuhi, usiku usiku. Sikia wewe, huyo Masai wenu anatoka na mpenzi wangu. Anajua nimepata tabu kiasi gani mpaka nimempata.
Kaka, jiheshimu. Hapa sio kwako, sawa? Wala huu sio uwanja wa vita, umenielewa? Umenielewa? Kama una shida ya Masai, ipo ndani.
Sikia, sijaja kuuza sura hapa. Kanitie huyo Masai wako hapa.
Masai!
Yaani hivi huyu anajiona nani huyu hapa? Huyu mashuka anamdanganya sijui.
Nini rafiki yangu tena kitu mbaya inakuwa inasumbua mtu asubuhi. Hello, Subai.
Oa wewe. Subai ndo nani?
Rafiki yangu hiyo ni salamu. Kule kijijini yetu tunasema hello Subai. La iambiwa Subai inasema yeva.
Umeamua kunitukana, si ndio?
Wallahi inatukana nini na wewe rafiki yangu?
Kaa kimya. Wewe, pisha. Toka. Sikia. Hivi wewe unajiona nani? Hivyo vidadaa vyenu hivyo vinachanganya, si ndio? Nakwambiaje? Huu mji uingia, mji wa watu. Hujui taratibu zao, hujui wanaishije. Sasa wewe kujifanya playboy, kila mwanamke unamtaka. Oya. Umeumia.
Wallahi mbona yenyewe ile inazungumzia nini? Naweza ongea moja kwa moja inaelewa.
Unajizima data eh? Oya. Wewe, wajizime data. Mimi na wifi, umesikia? Sasa bora ningekuwa nimesikia na kuona kwa macho yangu unatoka na mpenzi wangu mmekaa. Yaani wewe kwa nini mnajidanganya?
Wallahi mpenzi namna gani? Mpenzi gani?
Oa, sijakwambia mpenzi hapa. Nimekwambia mpenzi wangu. Wewe uvae mpenzi wangu, wewe unavaa mashuka. Hey.
Sasa rafiki yangu nazungumzia mambo ya mapenzi na nachanganya mimi mpenzi yangu nimeacha ule jijini inaitwa ile nani hii.
We. Nakwambia unielezee maisha yako hapa. Mpenzi wako huko kuna mpenzi wa shamba shamba zako avaa mashuka huko. Oa. Ili chaka uliingia chaka bovu. Kwa makini utapotea sasa hivi. Hauna bisha. Oa. Sikia. Nimekufuata kistaarabu. Mara nyingine sitokufuata. Kitakachokuta usinilaumu.
Sasa rafiki yangu nazungumzia ile Mwajuma. Mwajuma asilimeomba nisaidie kazi.
Vidaa visikuongopee shamba.
Rafiki yangu inakuwa mbaya kwa kiasi hiki. Mtu inakuwa mtu za huku zinakuwa zina wasa wasa mapenzi. Hasijui si wengine tumetoka kijijini tunakuja huku kutafuta maisha tujali mama zetu. Acheni mambo yenu bana. Rafiki yangu nakuwa ananisingizia natoka na ile Mwajuma. Mwajuma yenyewe imekaa mfupi mfupi namna hii. Sema mambo yenu rafiki yangu.
Sasa mtu inaniambia eti nakuwa na mpenzi nyingine kule sasa. Mtu inaniambia mambo ya mahusiano, mimi nahusiana na nini? Natongoza mtu kwa hii kijiji mimi. Sasa mbona ananiangalia mpaka inanitisha?
Kwa Masai unanichiti, si ndio?
Rafiki yangu sana kuchiti na kuchiti kutishi ndo kuna namna gani rafiki yangu?
Nakuuliza wewe. Kwa hiyo ushaanza kupata wanawake wengine.
Walai, hii toka imekuja inaapa kwa ngai haijawahi ipata demu. Na upilo tu najaa kwa kichwa.
Masai umeanza kunichanganya akili.
Sana kuchanganya akili namna gani rafiki yangu? Wewe ile mume yako sina.
Kitu gani umekosa kwangu wewe?
Wallahi sasa unaanza hiyo mambo yako sasa. Hiyo mambo yako mume yako ikisikia hapa sinanifukuza. Wenyewe inasaidia mwenyewe mume yako inasaidia mimi. Sasa inataka tena uleta mambo ya ajabu.
Masai, kitu gani umekosa humu ndani?
Rafiki yangu mume yako sina karibia kuja sasa hivi ni asubuhi.
Mbona unanichanganya wewe akili yangu?
Wala inakuchanganya namna gani? Mtu inanitaka mimi siwezi tongoza mtu ingine kwenye hii kijiji. Lakini kuja tu asubuhi napiga makelele.
Kwani unanichanganya mimi wewe? Eh? Hivi unajua kwamba mimi nakupenda hapo wewe unataka nifanye nini?
Mke wangu nini? Mke wangu vipi?
Safi, karibu mume wangu.
Kuna nini kinaendelea?
Nilikuwa namwambia akaoge.
Hivi wewe, mimi nikwambie nini ili unielewe?
Hapana kiongozi, najua tena hii namna gani inakuwa la moja moja na sahau kuvaa.
Nilikwambia nini kuhusu hizo nguo? Nikazichome moto zile nguo.
Hapana baba, la hairudi tena.
Sasa kwa nini unarudia kuvaa mashuka? Ah, toka.
Ah, kiongozi.
Unajua mke wangu, kuna kitu mimi nimefikiria.
Kitu gani?
Unajua Masai bora hata aondoke. Aondoke anapoendaga huko. Kwani katoka wapi? Kwa sababu station nzima mpaka Masai kafika hapa unaijua. Kwa hiyo msaada unatosha mpaka hapa.
Aende wapi tena mume wangu jamani? Hapana bwana. Nani wa kutusaidia mifugo? Mbona anafanya kazi? Eh? Mapungufu yake haya madogo madogo sijui kukojoa kitandani tu tunamvumilia. Kazi anafanya vizuri, ataenda wapi jamani?
Kwa unamtetea?
Hapana, sio kama namtetea. Ataenda wapi, ana hata ndugu hapa mjini.
Sawa. Haya. Haina shida. Kwa sababu yako sawa.
Basi poa. Nikakuandalia maji ya kuoga.
Sawa, haina shida.
Okay, poa.
Love you.
I love you too.
Wewe toka utoke asubuhi, unarudi saa hizi, ulikuwa wapi?
Kuna matatizo nikawashughulikia.
Matatizo gani tena?
Unamkumbuka yule binti ambaye tumemtibia?
Ndio nakumbuka.
Na tukakubaliana wewe mchumbangu ananchiti.
Imekuwaje tena wakati makubaliano hayakuwa hivyo? Na mimi nilivyowaambia kwamba nikimtibia huyo binti yenu basi ataolewa na mwana na kijana wangu. Tena imekuwaje leo wamempa yule Masai?
Mwenyewe sijajua. Ila hapa mtaani kuna kijana kaingia, huyo Masai ambao nakwambia. Kaingia anamsumbua sana mpenzi wangu. Atumia vidawadawa vyake.
Sasa toa hofu. Nitaenda kuonana na yule mzazi wa yule binti niweze kuzungumza naye na nimwambie kulikoni. Na hata huyo Masai mimi nitamfuata nikamalizane naye mimi mwenyewe. Na wala hili nakuapia mwanangu, sio na wasiwasi. Na kama watanizunguka katika hili, nitamrudishia ugonjwa wake ule wa mara ya kwanza yule binti. Mimi hawezi kunisumbua mtaa mzima wote wanajua kama mimi ndio Dr. Mizizi.
Yaani mzee wangu, kiufupi huyo Masai mimi nimeenda hadi kwake leo. Yaani mtu ambaye anakaa anatumia vidawadawa vyake, ila mimi sitaki kuona, mimi nataka mtu huyu ikiwezekana afe.
Usijali, jua kabla hajazama utamuona yule binti kichaa.
Mzee hayo sio kuulizana, ni vitendo saizi tu kufanya.
Niachie mimi hilo swala, wewe usio na wasiwasi, niachie mimi baba yako.
Sio unaongea tufanya kweli, utajua unafanyaje.
Wewe niachie mimi kabla jua halijazama, jogoo hawajawika hapo utamsikia yule binti huko mtaani kote kichaa. Alo. Wameenda tofauti na makubaliano, watanijua mimi nani. Ehe, ni afadhali nimewakuta.
Shikamoo mzee.
Yaani sipendi kusikia shikamoo zenu.
Baba, takwenya.
Afu wewe.
Macho kama kachawi ya.
Wewe, tuliza komo yako, unajua wewe.
Hivi mimi mnanichukuliaje? Na waulizeni nyinyi mnanichukuliaje mimi?
Hamna, sisi tunakuchukulia kama mzee wetu. Kwani kuna kipi kibaya mzee?
Yaani wewe unajua, yani unajifanya kama unajua sana kutoa misaada, si ndio? Unampokea mtu humjui alikotoka, mtu ni chizi haeleweki, unakaa naye ndani. Aanze kunisumbua mimi mtaani hapa?
Kwani mzee kuna kipi kibaya?
Kwa hiyo wewe hujui, si ndio? Huyo mtu wako uliyempokea na kumhifadhi nyumbani kwako ananisumbua mtaani. Tena akae mbali na familia yangu. Wewe kijana, yule binti unayetoka naye yule, huwezi kama kumnyanyasa mtoto wangu mimi akose amani kwa ajili yako wewe.
Baba, leo binti nazungumzia mimi haina mahusiano yoyote. Inasema namna gani? Nakuwa na mahusiano na binti ya namna gani? Mimi nitongose kwa kijiji. Nimeacha kijijini yetu kule una demu msuli.
Hebu
wewe kaa kimya. Nadhani hunijui vizuri, si ndio? Mimi sichekeshi. Sawa?
Mzee wetu, mzee Chaka, tunakuomba samani na tunashukuru sana. Tusamehe.
Kukusamehe kwangu mimi, huyo mtu wako huyo, Eliza aondoke hapa kijijini. Zaidi ya hivyo nitawafanya kitu kibaya. Mimi huu mtaa wote wananijua kama mimi nani. Mimi ndio Dr. Mizizi, mzee Chaka.
Sawa mzee, haina taabu, nitamwambia.
Lakini mzee yangu acha kutisha mtu. Hapa hamna mtu inatishika.
Kijana,
Lakini baba mbona anatisha mtu?
Hebu twende bana.
Mtu sinakuwa namna gani sinatisha tisha watu bana, rafiki yangu.
Twende.
Vipi rafiki yangu nanyang'anya embe bila taarifa?
Sikiliza wewe Masai nikwambie. Nimepata habari kwamba wewe unatembea na dada yangu.
Sasa dada yako rafiki yangu natembea na dada yako. Dada yako ya namna gani? Mbona kila mtu hapa kwenye kijiji naona tu mimi natembea na dada yake.
Mwajuma mjui?
Nilijua tu rafiki yangu imesema tu Mwajuma, niona mtu sinafanana kama mwisho ya maisha. Mtu mfupi kama mwisho ya maisha rafiki yangu. Sasa nakuja napiga makelele hapa eti natembea na dada yako. Una hakika gani mimi natembea na dada yako? Ile dada yako ende inanitaka mimi.
Anakutaka wewe.
Sasa kama inakuja naambia nyumbani kwenu natembea nao mimi, eh? Unajua namna gani? Au nani nimeambia wewe kama natembea nayo? Mimi sijaitongoza, eh? Nila nasaidia tu siku moja inaniambia namna gani rafiki yangu wewe.
Shauri yako, na huwezi kujua ni jinsi gani ninavyopitia magumu kwa ajili ya dada yangu kisa wewe. Nakwambia hivi, kaa mbali na dada yangu, la sivyo umeyatimba mbwa wewe. Mshenzi wewe, mbwa wewe.
Hizi mtu mfupi zinakuwa na matatizo. Sana nitisha mtu mfupi namna hii, eh? Hapo mtu ikamata natia kichwa moja tu nasikia kama inachangamka. Sana nakuja hapa napiga makelele dada yake. Dada yake mfupi kama yenyewe naangalia dada na ilifoka. Nakuja napiga. Nataka kutongoza dada yako. Kama nataka kutongoza dada yako zinasema. Angalia na kichwa yake. Mfupi kama nyundo. Baba Rai mbona nasutua?
Unashtuka nini sasa?
Baba Lai, hata kama ananiuliza maswali kama hiyo. Lakini sinakuja yenyewe napotea.
Kwa jambo dogo kama unashtuka?
Wallahi sasa anasutua namna hii.
Hakijanileta hicho. Kilichonileta hapa, lile shati lenye madoa madoa nalikumbuka.
Sawa wala nauliza maswali hadi ni shati yangu. Ile shati nakumbuka na imepotea ndani rafiki yangu.
Sasa mimi ndo nililichukua. Na nimemkabidhi mdogo wangu. Na mdogo wangu sio muda mrefu utamuona hapa akiwa amelivaa.
Wewe wallahi umekuja usiku naibia shati yako. Naamka asubuhi natafuta shati naenda harusi. Eh? Mambo ya twende harusini ule na naamka asubuhi natafuta ioni.
Sasa sikia nikwambie. Kama nimeweza kuchukua lile shati, basi hata hilo komwe nakuja kulichukua pia.
We, changanya baba la hapa nimefeli. Yaani kama nataka kuchukua hata komwe imefeli. Alafu sikia kitu kingine. Nimesema kwamba kaka yako ina sijui mtoto yako inavaa ile shati. Danganya ifai sasa. Itapotea kwenye dunia.
Taarifa ndio hiyo. Siwezi kuongea sana hapa.
Baba la mbona inatoroka kama namna hii? Hey. Sasa rafiki yangu naambia kabisa, eh? Kama inavaa ile shati itapotea dunia. Maji Masai, kumbe simezoea kunikuta hapa. Wacha niondoke. Sije kanikuta ingine.
Wewe kijana. Hebu njoo kwanza hapa.
Yelo, Subai.
Subai ndio nini?
Sasa mzee yangu kila siku naambia ni salamu. Hii mtu wa kijiji inakuwa namna gani? Hiyo naambia ni salamu mzee yangu.
Halafu wewe unajifanya unajua sana, si ndio?
Sasa mzee yangu nakuwa namna gani mimi?
Yaani wewe kwenye hiki kijiji mbona unajifanya kujifanya wewe ni mtawala? Eh? Nilikuonya na nakuonya tena kwamba yule mwanamke unayetoka naye yule Mwajuma yule ni bi, yani yule ni mke wa mtoto wangu mimi. Huwezi kwamba mwanangu kwa si amani kwa ajili yako wewe hapa kijijini kwa sababu gani?
Sasa mzee yangu sikiliza. Sana asemele Mwajuma mfupi kama nyundo ile mzee yangu. Eh? Mwajuma mimi nilisaidia na niambia mimi nafanya namna gani? Natongoza ile mtoto mdogo. Eh? Mtu mfupi kama nyundo ya kienyeji mzee yangu na niambia mimi natongoza.
Wewe mpaka umsaidie, sio umemsaidia Mwajuma, umemsaidia kama nani?
Sasa mzee yangu napiga makelele. Sasa mimi kama mtu mzima inakuja napiga makelele mimi eti natongoza ile ndito. Eh? Ile ndito sinasaidia tu mimi nasaidia kama binadamu mwingine. Eh? Au naona mimi ni mtu ile yenye lompa kama inashinda saidia watu.
Wewe nadhani hunijui vizuri mimi. Mimi ndio mzee Chaka. Hili chaka bovu ndio ingia hutoboi. Huko kote wananijua kwamba mzee Chaka ndio nani kwenye hiki kijiji. Wewe leo hii unataka kufurua msaada, msaada gani mpaka utoe wewe umekuwa Marekani?
Sasa mzee yangu na asani mimi nalomba kama kana shinda saidia mtu. Eh? Mtu naomba nisaidie na saidia. Ndio nilifunzwa nyumbani kwao namna hiyo. Inakuwa na tabia mzuri.
Sasa nikwambie kitu. Mimi sijawahi shindwa. Na hapo ulipoingia hutoboi. Tena nikwambie kaa mbali na ile familia. Ala!
Sasa mzee yangu naingilia mambo ya vijana, eh? Mzee meseka hapa naingilia mambo ya vijana. Sasa unataka mtoto wako naoa mtu afu ile mtoto haitaki kuolewa, eh? Hata kama mimi yenye haitaki mahusiano, analazimisha mimi napenda ile ndito. Ile ndito sinasaidia tu. Sasa sikia mzee yangu. Hapa hatuko wawili mzee yangu. Na naongea asili asi. Kama wewe haijui Maasai imetoka wapi, basi itajua. Sio kila mtu inatishwa tishwa, hujui inatoka wapi. Angalia macho. Na kama nataka mechi, iko tayari kama kwa mechi.
Kwenda zako huko utamtishia nani? Sasa nikwambie, kwenye hiki kijiji mimi ndio topu. Bahari ikichafuka siku zote huwa inakuja tsunami. Ala! Hivi huyu Masai ana nini wana?
Afadhali hata nimeukuta. Kaka, shikamoo.
Marahaba. Alafu kwanza wewe unatengua kauli za kusema afadhali hata umenikuta. Si tulikuwa wote hapa ndani.
Ingelikuwa kwa kwamba tulikuwa wote muda wote, isingerudia kwa kwamba hadi nikusalimie.
Yaani kazi yako kuzurura tu kama yule mdada yule nani Adela.
Kaka, dada uko wapi?
Alafu wewe umechanganyikiwa siku hizi. Kwa mimi unaniuliza dada. Alafu nilishakwambia maswala kumfuatilia mtoto wa kike yule. Achana nayo na wewe. Hivi kwani unataka kumuoa yule mtoto wa kike na wewe?
Matusi hayo. Kaka, dada yetu nimesikia fununu kwa kwamba anatembea na Masai.
Aji? Sasa baadaye ufurahie wewe mwenyewe hapo ukiona mtu ametembea na mtu unasema tayari hapo dada yako ni mzuri. Sasa maswala ya kusema anze kumfuatilia yanatokea wapi?
Hivi kaka, tutakuwa na mashemeji wangapi hapa nyumbani?
Unakumbuka msala uliotokea juzi? Sasa endelea kuzurura zurura na hiyo miguu ambayo itulii kama Adela wakuweke kwenye chupa ndio utatulia.
Kaka, Ndio maana nimekuja kukuambia hizi habari. Kama kaka yangu, naomba ukae chini muonye dada yetu acha kutembea na Masai. La sivyo hapa nyumbani patachimbika.
Wajameni, wajameni. Sasa wewe hao maswala kusema atachimbika yanatokea wapi tena?
Kitendo hiki ni kibaya mno. Tutakuwa na mashemeji wangapi?
Bwana, nimekuelewa.
Mimi naondoka, yeye naomba.
Ni vitu vingine kama kachizi fulani. Familia jamani ya watu wafupi na nini?
Oya we, nini shida unalala barabarani hapa?
Hapa niko wapi?
Sikize, kwa nini umelala hapa?
Brother, nimelala ndani na shangaa nimeamkia lamini.
Acheni bangi hizo vijana.
Aya ya ya ya.
Mkiambiwa msivute bangi mnavuta bangi. Afu nini?
Mimi jana nimelala ndani, yani cha kushangaza nimeamkia lami. Mimi nimeatimba.
Aya, nyuka nipo nyumbani. Nyanyuka. Acheni bangi hizo vijana. Vijana wadogo mnavuta bangi. Tia ndani. Ona mtu mwenyewe anapopepesuka. Ushaelewa bangi hapo mpaka anataka kudondoka.
Amna baza, nilala ndani.
Tuondoke huko, tuondoke.
Sasa mbona unacheka cheka wewe mwenyewe kwa nini?
Sinajua. Naona aibu ya angalia wewe.
Aibu mbele ya mpenzi kweli?
Sinajua. Ndio sababu sinawaga siogopi mtu. Yaani na kukamatia tu kama imelogwa.
Masai wa kwangu kipenzi changu. Unajua kuwa mimi nakupenda sana.
Najua ya.
Mimi usiniite rafiki, mimi mpenzi wako, sema mpenzi wangu.
Mpenzi yangu.
Nini?
Mpenzi yangu.
Mpenzi wangu sio mpenzi wangu, sema mpenzi wangu.
Mpenzi, rafiki yangu hivyo hivyo naweza ongea tu.
Unaniferisha bwana, and some kama wewe unakosea kuongea. H. Baby.
Sikilengeza si wanasema baby ni mtoto. Sana nasikia ananiita baby, mimi ni mtoto. Rafiki yangu acha nawe mambo yako.
Ah. Mashallah. Nipate bonge and some.
Wa jameni.
Hello Subai.
Hey! Ila Masai. Yaani hapa mchana kweupe. Haina hata aibu. Na wewe binti. Na mashuka hayo. Sasa nyie hivi mnajisikiaje mnapokuwa hapa yaani barabarani tena, yaani hamuogopi watu wanapita hapa? Eh? Ah, kama ni penzi kweli binti umepata hapa. Hapa kama ni Kigoma kupeleke mwisho wa reli kabisa kule au Burundi Kitega. Shenzi nyie. Kuogopa.
Baby, unamjua yule?
Baba, hizo mtu zako zinakuwa mfupi na tisha tisha watu kama namna gani? Ikidondoka hapa ndio ya watu napata maisha magumu. Sinaona mtu zako zinakuwa na tabia mbaya. Mtu la kutisa tu hapa na
mdogo wake ni rafiki yangu na mimi.
Mdogo yake nani? Mbona anashinda elewani?
Ana mdogo wake wa kike ni rafiki yangu.
Ah.
Amenishtua sana.
Chana nayo rafiki yangu. Na watu mtu asina maelewa. Na watu mjinga mjinga.
Kipenzi, nimekuletea zawadi.
Na zawadi yangu mimi.
Natoka uje huku. Sijai kuona upo na simu.
Rafiki yangu nakaa na simu. Si nikipata shida tu inaondoka yenyewe inaenda asalimia. Sasa natumia simu wenyewe tu hajui hata kutumia simu. Ile Manyara kule hamna hata kuona hata kuna simu ya ilumeme ile inaitwa lumeme. Unakuta mataa zimewaka kila mahala. Ila ule unakuta asigisa imejaa. Na tochi ile natumika na tochi. Inaenda jirani, naenda kule kwa boma nyingine. Naenda boma nyingine inawasha tochi kama ni usiku.
Sawa. Mimi nimeamua kununulia simu toke tunawasiliana, maana tunajua muda mwingi huwa anakuwa kazini. Sasa kwangu naona kama ni shida, ndio maana nimeamua kununulia simu tuwe tunawasiliana.
Sasa baba hata kama nanunulia simu, najua kabisa yenyewe hajui hata kutumia simu. Eh? Inaona tu mtu inabonyeza. Imekoma darasa la tatu. Eh? Na sasa vipi kutumia simu rafiki yangu?
Kuhusu hilo usijali, nitakufundisha jinsi ya kutumia simu. Hafu na hizi nguo hizi sitaki uwe unavaa, maana unaitia aibu. Ukiangalia huku hakuna mtu ndo anayevaa mashuka, mtu ndo anavaa pamba zake kali. Nakununulia hadi nguo za kuvaa. Haya mashuka utayachoma moto. Sawa.
Baba wacha kusema mashuka yangu nachoma moto. Najua hii mavazi anaheshimika kule Manyara. Eh? Sasa nasema nachoma mavazi. Najua Mungu na guys naona we. Na kuangalia namna hii. Unasema nachoma mavazi. Acha mambo yako rafiki yangu. Kama naamua nunua nguo inanunulia tu yenyewe natulia. Na moja moja asubuhi kama jaona inapendeza yenyewe inavaa. Ila mavazi kama hizi siwezi acha kuvaa rafiki yangu. Inakosea yenyewe.
Sawa, hamna shida, utakuwa unavaa ukienda kwenu, lakini kwa hapa inabidi utayatoa kwa muda, maana tukiongozana, mimi nimevaa vizuri, wewe umevaa mashuka, nadhani kwa tunaendana.
Wale kama naona saa endani naweza ondoka. Na kule Manyata ule una moto moja malie na nisubiria ule. Eh?
Haya, sawa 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 baby, sawa. Na fumba macho nikupe zawadi yako.
Hapo anafumba macho sana ndio ninakosea. Sasa mtu badala inaambia akodoa jicho namna hii angalie zawadi naambia afumba macho. Sasa hiyo zawadi naona namna gani?
Zawadi haionyeshwi.
Wallahi wacha mambo yako rafiki yangu.
Sawa.
Kama haiwezi ambia mimi tazama macho namna hii angalie zawadi, basi hawezi fanya kitu ingine.
Sawa, hamna shida.
Sasa rafiki yangu nanunua simu namna hii. Ina umenunua wewe?
Yeah.
Sasa umenunua shilingi ngapi rafiki yangu?
Milioni 1.
Milioni 1 rafiki yangu. Basi rafiki yangu mimi nawaza kitu moja. Hapa tunaenda tunauza 500,000, tunatumia mama yetu mimi, mama yangu le kijijini. Natumia hela inanunua ng'ombe. Na shida imejaa kwa kichwa.
Ukiuza hii simu ni sawa umeniuza mimi. Sawa. Kwa hiyo hii simu ni ya mawasiliano tu. Hairuhusiwi kuuzwa. Unanielewa?
Sasa wallahi bora singenunua hata ile simu ya batani. Sana nunulia simu kubwa namna hii, najua namna hii kubonyeza, eh? Kama nabonyeza namna gani?
Upo na mimi, afu utumie simu ya batani. Hivi unaona kama utakuwa sawa?
Aya, kama naenda miguu kule naenda kupeleka salamu sana shindani kutumia hiyo mambo kama hii inavyosema.
Sawa, wewe kama unataka na hiyo simu ndogo usije nitakununulia. Ila hii sitaki uiuze.
Rafiki yangu hamna shida, imeelewa. Hamna aibu rafiki yangu.
Unaona aibu?
Eh, sijawahi fanya mambo kama hii. Unajua tena.
Kata mama yako hujawahi kumkisi.
Mama yangu ni hisi tabia mbaya naonesha watoto hiyo. Mtu mzima naenda malambaramba makuwa nyesu kali. Eh?
Usinifurahishe ise.
Mtu sa mjini sina maajabu. Nakuta mtu mzima naenda kulamba lamba mtu. Makwa sukali rafiki yangu. Ha.
Masai.
Nacheka hii ndivyo nayo.
Oh. Ah, na mimi.
Na saa yenyewe inaweza kidogo. Na yenyewe lazima ikulambe kwa namna hii rafiki yangu, hii mambo ya lamba na lamba na inakuwa namna gani?
Huoni raha?
La yenyewe inaonekana. Ai, si sawa rafiki yangu.
Hata kuhisi hamna.
Lai sawa.
Ma, sawa, twende.
Naenda wapi?
Twende nyumbani.
Naweza enda tu naacha yenyewe hapa na yapige mazoezi kidogo ya kubonyeza bonyeza. Napeleka ile ndito pale nyumbani inafundisha yenyewe kubonyeza bonyeza. Na ile muke ya nanili ya ile mwanya. Na mtu inaita manya huko. Ya.
Hapana, inabidi twende wote.
Anaenda kwa ile mwanya pale na wewe naenda. Baba la anataka leta matatizo ipokuswe.
Twende wote.
Naenda.
Twende nyumbani.
Pale kama ni kwenda pale achane njia yapo sawa. Lakini kama nataka ende kwa nyumba ya mwanya ile inamilikiwa mimi, hapana rafiki yangu nakosea.
Tutaachana pale njiani. Yo utaenda kumanya kazini.
Sawa rafiki yangu hapo sawa. Naweza busu naenda mara nyingine. Imenokewa. Hapo sasa itapiga manyata yote naambia imepata ndito inajua mapenzi. Ah, basi naitwa ondoka rafiki yangu.